Ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji, uhali gani? Natumai mzima wa afya popote unapoitegea KTN News. Karibu kwenye sehemu hii ya jukwaa ambapo tutakuwa tuna mazungumzo kama ilivyo ada. Leo tukiwa tunazamia joto lililopo kwenye sekta ya elimu. Kumbuka kumekuwa na mambo chungu nzima ambayo yameendelea kutokea kwenye sekta hiyo, ikiwemo vile vile mchakato wa kuweza kufanikisha elimu ya CBC. Vile vile kumekuwa na baadhi ya majukumu na yaliyobadilishwa kutoka kwa mapendekezo ya ile ripoti vile vile ya elimu, baadhi yao ikiwa ni vile vile TSC kuweza kuhamisha yale majukumu yake ya kuweza kuasisi mitaala na kuweza kuangalia masuala kama hayo. Tutakuwa tunayazamia kwa ndani masuala yenyewe. Ndani ya studio ninao wageni ambao tayari wameshawasili. Nimejiunga na Moth Pritchard ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa Kindergarten Experts International na vile vile pia ni mwanachama wa WAK, yani Women Education Researchers of Kenya. Karibu sana na asante kwa kuja.
Asante, nashukuru.
Na vile vile pia nimejiunga na Daktari Paul Wanjohi ambaye yeye ni mweka hazina wa UASA, ikiwa vile vile ni muungano wa kitaifa wa shule zile za APBET. Karibu sana na asante kwa kuja.
Asante sana Mwasiwa.
Na jina langu ni Hadi ya Mwasiwa, mtazamaji kama unavyonifahamu. Tutakuwa tunazama moja kwa moja kwa mazungumzo. Nafikiri wengi wanataka kujua iwapo joto linapoonekana kwenye sekta ya elimu na hususan ikiwa wakati huu ambapo mambo mengi yanafanywa na serikali kufanikisha elimu ya CBC, tunahisi kumepigwa hatua yoyote kwenye mtaala wa elimu ya CBC au mambo bado yapo nyuma? Kwa sababu tumeona mambo ya miundo msingi yakijidhihirisha, vile vile mambo ya walimu kutokuwepo wa kutosha kwenye shule za sekondari ya ngazi ya chini. Tukianza na Moth.
Shukran kwa fursa hii ulionipa kuchangia swala la elimu katika nchi yetu ya Kenya. Ningependa kusema haya kuhusiana na mambo yanavyo ama jinsi masuala ya elimu yalivyo kulingana na huu mtaala mpya wa CBC. Ningependa kutaja kwamba tukizingatia tangu ilipoanzishwa katika jamhuri letu la Kenya, kutoka katika kiwango cha shule za chekechea hadi sasa tuko katika gredi ya 6. Hapo serikali imejaribu, hawajafikisha ile niseme asilimia ambao wanafaa wafikie. Lakini katika upande wa junior secondary school hapo kuna changamoto kubwa kwa serikali yetu. Yeah.
Naam, asante. Daktari, maoni yako ni yapi? Wewe si mgeni kwenye haya mazungumzo. Naam.
Asante sana Bi Mwasiwa. Niseme ya kwamba kama tulivyotaja hapo awali, safari ya mbali huanza na hatua ya kwanza. Na kwa hivyo utaona ya kwamba dunia yote kuna tatizo moja, tatizo la kiuchumi. Na hili ndilo tatizo ambalo linakumba mtaala huu mpya wa CBC. Tukiangalia vile serikali imejaribu kufanya, kwanza tuanzie pale katika junior secondary. Junior secondary serikali iliposema ya kwamba watapea watoto elimu ya bure katika shule za umma, wanafunzi wengi waliokuwa katika shule za kibinafsi walienda kule kwa sababu wazazi wengi walitaka watoto wao wapate mafunzo. Lakini sasa tangu ule wakati twapata ya kwamba shule nyingi hazijawahi pata walimu wa kutosha. Kwa hivyo tunasema serikali ikawa na nia njema, na ukumbuke tangu mwaka wa kuanzia mwezi wa Januari serikali iliweza kuajiri walimu takriban 30,000. Kwa hivyo kila shule ikapata mwalimu mmoja. Nao walimu wakuu ambao sasa tunawaita principals, wengine kwa sababu mwalimu anapaswa kuwa mtu ambaye ako na maono mengi, wengi wakawa creative na wakaweza kutafuta walimu wa kushikilia kabla ya serikali kuleta walimu wengine. Na sasa tunaona ya kwamba serikali imechukua hatua nyingine. Kwa hivyo tunasema serikali imejaribu sana, kwa sababu wametuahidi ya kwamba wanaajiri walimu 20,000 kuanzia muhula ujao. Kwa hivyo tukiangalia hayo tunaona ya kwamba serikali imepiga hatua mzuri. Tena katika mambo ya walimu ambao walikuwa hawajatayarika kwenda kufunza wale watoto au wale wanafunzi, wamefanya retooling semester pale Karen, wameenda nchi yote na wameweza kutrain walimu.
Nafikiri hilo tutakuwa tunalizungumzia tukipata kutaka kuangalia mafunzo tu ambayo walimu wanapokea kuweza kujitayarisha kuchukua haya huu mtaala wa CBC na kwenye elimu yenyewe.
Kwa hivyo mafunzo
Naam.
kwa hivyo tukiangalia hatuwezi tukasema mtaala haujashika dau vyema, umeendelea vizuri. Ni vile tu tuko katika zile hatua za mwanzo mwanzo.
Lakini tujue kuna wanafunzi ambao elimu yao itaumia mwishowe.
Naam, nafikiri hilo ndilo ambalo pia nilikuwa nataka kulizungumzia. Hii hatua ya kuchelewa kwa baadhi ya wanafunzi kuwa tayari katika mtaala huu, ikiwemo kucheleweshwa kwa miundo msingi ambayo inafaa kuwepo kwenye shule za sekondari ya ngazi ya chini, na mengi majukumu haya ni ya serikali kuu, na kuna shule ambazo ni za kibinafsi na tayari zinaendelea na mtaala wenyewe bila tashwishi yoyote. Hili litakuwa na athari gani? Wewe kama mtaalamu ambaye unafanya vile vile utafiti kwenye masuala ya elimu na masuala kama haya, hili huenda likawa na uzito gani katika kuathiri elimu kwenye viwango tofauti tofauti vya watoto wanaotoka mazingira tofauti?
Shukran kwa swali hilo. Langu ni hili. Kila mwaka huwa linagawanywa katika muhula ambapo tunakuwa na mihula mitatu.
Mihula mitatu.
Na katika kila muhula kuna masomo ambayo wanafunzi wanatarajiwa wao wamepokea ifikapo mwisho wa muhula fulani. Dosari iliyotokea kwamba tuko na walimu wachache ama kuna shule ambazo baadhi yao tulikuwa na mwalimu mmoja ambaye alikuwa anatarajiwa kufundisha wanafunzi wale idadi ya masomo 14 kwa jumla. Ina maana kuwa hawa wanafunzi wanapotimia, kwa sasa hivi tuko katika muhula wa pili, watakapomaliza muhula wao wa pili, kuna baadhi ya masomo muhimu ambayo watakuwa wameyapokea. Manake katika mpangilio wa ratiba wa masomo kuna kitu ambacho tunaita kwa lugha ya Kimombo curriculum design, ambayo inatoa ratiba unaofaa kwa mwalimu kufuatilia, ndiposa aweze kuwafundisha wale wanafunzi ndio wapokee ule umilisi, wawe na maadili mema kulingana na vile shirika la KICD limependekeza. Lakini iwapo sasa hawa hawatakuwa wamezipokea, manake kama hakuna mwalimu na hawana rasilimali ya kutosha, inamaanisha kuwa watakamilisha muhula ndio wamekuwa wakienda shuleni, lakini yale mambo muhimu ambayo tunatarajia kama wazazi na wataalam wa masomo, wale wanafunzi hawatakuwa wamepokea, na hii itaathiri miundo msingi wao na hata kujitayarisha kwao katika mambo ya kupanga ajira siku za usoni. Shukrani.
Naam, asante. Daktari, nafikiri unaweza kulichangia hilo kwa sababu ulikuwa umeliibua. Alafu vile vile pia tuangalie tu masuala ya mtaala wenyewe na mambo ambayo yanaweza kuwepo kwenye siku za usoni, kuhakikisha kwamba pia wale ambao wameachwa nyuma wanaweza kuwa wanakuwa kwenye laini moja ama mstari mmoja na wale ambao walikuwa wamejitanguliza kulingana na miundo msingi na utayari.
Asante sana Bi Mwasiwa, na niseme ya kwamba ndugu yangu Bwana Moth ameshagia vyema sana, lakini tuangalie haya mambo sasa kulingana na hali ya kusawasisha maisha ya wananchi. Twafahamu ya kwamba wanafunzi wengi ambao wanaenda katika shule za kibinafsi hasa zile za bei ya juu wanatoka jamii ambazo siko na uwezo wa kifedha, ili hali wale ambao wanaenda katika shule za umma wanatoka katika jamii ambazo hazina uwezo mwingi. Pia kategoria tatu ya wanafunzi ambao wanaenda katika shule za ABET pia wanatoka katika familia ambazo hazina uwezo. Kwa hivyo hapa nataka kuangalia vipi. Naona ya kwamba badala ya elimu yetu ya CBC kuleta usawa katika maisha ya kiuchumi ya wananchi wetu siku za usoni, inaweza ikaleta utata mkubwa, kwa sababu sasa wale ambao wanazo watazidi kuwa nazo na wale ambao pengine hawana watazidi kuwa hawana, kwa sababu kwa mfano sasa kama watoto wetu katika shule za umma hawajaanza kusoma, na tunaona kwamba hata walimu ambao watapewa na TSC pengine si walimu wa kutosha. Wale wanafunzi kama vile mwenzangu amesema watazidi kubaki nyuma kabisa kabisa. Lakini tuseme ya kwamba ni lazima kila Mkenya au kila mmoja ambaye mshikadau aanze kuwa na awe na fikra za ushindi. Tusiangalie kama tutashindwa kama nchi. Kwa hivyo ni vyema kuangazia, tujiulize wale wanafunzi ambao sasa hawajapata mafunzo ya shule shanga ya sekondari, ya junior secondary, watasaidika kivipi? Na niko na maoni mbalimbali. Naweza sema tunakuwa na kitu ambacho kinaitwa accelerated learning. Na hiyo inaweza kuwa ya maana sana hawa wanafunzi watakapopata walimu wa kutosha ili wasiwe nyuma. Pia shule za Kibinafsi, hasa shule za ABET, wakati walipokuwa wamepewa fursa ya kutayarisha ili wanafunzi waje katika junior secondary zao, walitengeneza maabara, wakatengeneza darasa na kila kitu, na ni kizuri. Kwa hivyo ningeomba serikali, na hapa sio mashindano, kwa sababu shule za ABET huwa zikileta manufaa kwa wanafunzi ambao pengine serikali haingewaweza. Wale wanafunzi ambao ni wengi waweze kugawiwa katika hizo shule, kwa sababu siko mashinani, siko karibu na hizi shule za umma, na najua kwamba hilo ni jambo ambalo laweza likatatua mambo sana. Tujue hivi, najua pengine unaweza uliza mambo ya capitation, lakini hawa wanafunzi wakiletwa katika hizi shule za either private au za ABET, nina uhakika wakipewa zile fedha ambazo wangepewa kule, hasa kulingana na vile Working Party imepropose, hiyo capitation itawezesha hao wanafunzi kusoma bila shida. Lakini sasa tukisema pengine hawa wanafunzi hawezi wakaenda katika shule za ABET, hawezi wakaenda katika shule za private, wabaki tu katika shule za public. Kama hawaendi shule za ABET, hawaendi shule za private, wabaki katika shule za umma, basi itakuwa ni hatari kuu kwa hawa watoto.
Naam. Asante daktari. Moth, kwa upande wako kumekuwa na hii ripoti ambayo ya mageuzi ya jopo kazi lile la mageuzi ambayo imeonekana kuibua hisia, na hususan kitu ambacho kimeibua hisia ni baadhi ya yale majukumu ya tume ya TSC kuweza kugawanywa na wawe wanafanya kazi pamoja na wizara kwa karibu, kama kuweza kuajiri walimu, wizara ikisema kwamba inahitaji kuwa na vile vile uwezo wa kiasi hicho ili kama wanataka kutoa adhabu zozote kwa walimu waweze kufanya hivyo. Maoni yako ni yapi kuhusiana na mapendekezo yenyewe? Na wengi kama nyinyi wadau mnahisi hakuna mabadiliko makubwa sana lakini bado tunaona joto ambalo lipo pale nje linasema tofauti. Moth, tukianza na wewe.
Shukran. Ningependa kusema haya. Kila siku ukiwa umepokezwa jukumu fulani na ukapewa niseme ngazi unayoshikilia, pendekezo likifanywa ya kwamba sasa majukumu fulani lazima yaondolewe kutoka kwako, unahisi kana kwamba mtu anakuchimbua. Lakini kwangu mimi sioni kama ni mabadiliko makubwa vile. Manake ingawa katiba ya Kenya imewapa TSC jukumu la kuajiri, kuadhibu, kufanya hayo yote katika shirika letu, yule mwalimu bado ni mwalimu wa wanafunzi wa Kenya. Sasa mahala ambapo teacher training inafaa izingatie sana, tukitayarisha walimu ambao wako na maadili mema, hata mambo za kuadhibiwa na shirika ambalo limewaajiri la TSC halitakuwa kizungumkuti sana kwao. Lakini TSC vile vile imefanya mambo mazuri. Manake Wizara ya Elimu, TSC, Kenya Institute of Curriculum Development, mashirika hayo matatu hufanya kazi kwa pamoja. Sasa hata kama jukumu ama niseme majukumu yamegawanyishwa, bado tu itabakia pale pale. Manake interest yetu hapa tunapokaa hapa katika studio hii ya KTN News ni tunazingatia mtoto. Sasa hii mambo ya wakuu kupigana inaleta athari kwa wanafunzi.
Athari kwa mtoto. Naam. Maoni yako daktari ni yapi? Mapendekezo haya yana kweli yana athari nzito vile ambavyo yanaonekana kuwa nayo, ama kama Moth alivyosema hayana mabadiliko makubwa sana, hususan tukiwa tunazingatia nafasi ya mtoto kwenye elimu?
Asante sana. Niseme ya kwamba amesema jambo la maana zaidi, kwa sababu aliye wa maana katika haya mambo yote ni mwanafunzi.
Naam.
Na kwa hivyo aidha TSC au Ministry of Education wawe ndio pengine watakaokuwa wakiangalia maslahi ya walimu, haitakuwa na tofauti kuu. Na kama vile amesema, pengine ile tofauti itakayosikika au kuonekana sana ni ile ya ukuu, kwa sababu kuna wale watu walikuwa wameajiriwa na TSC, pengine kazi zao zitakuwa hatarini, lakini wafahamu ya kwamba kama idara ya TSC itahamishwa kuelekezwa katika Jogoo House, ni lazima wengi wao, kwa sababu wao ndio wanaofahamu vema mambo ya hayo mambo ya kuajiri walimu, watakuwa deployed kule. Kwa hivyo wasiwe na wasiwasi. Lakini sasa tuseme kama walimu wetu wangetayarishwa vizuri, hata majukumu mengi ya TSC hayangekuwemo. Lakini tunajua kwamba kwa sababu binadamu ni binadamu, anapofanya jambo fulani, Mara kwa njia moja kila mara anapata matokeo yale yale. Sasa kwa sababu tunataka uso mpya katika idara yetu ya elimu, tukiweka TSC kando, na najua kwamba haya maoni yalitoka kwa wananchi wengi, TSC kando, sasa kila kitu kiwe Jogoo House, walimu watakuwa wakisikia, pengine watakuwa more appreciated kwa sababu TSC na walimu wengi, ninajua hata wale wanaotutazama saa hii wameona TSC ni kama mkono wa kuwaumiza kwa mambo mengi. Hatua kidogo au hatia kidogo tu, badala ya kusikizwa unapata ya kwamba unawekwa mashakani. Lakini kwa maybe Jogoo House haitakuwa vile, kwa sababu kutakuwa na watu wa kuwasikiza. Yes.
Na tukiangalia suala la ambalo pia limeibuliwa kwenye ripoti hiyo ni kuweza kudhibiti ubadhirifu wa fedha ambazo fedha nyingi za shuleni zinapitia kwa walimu wakuu. Nafikiri pia suala la walimu wakuu na lalama zao tutakuwa pia tunalizamia. Hili linaweza kuleta mabadiliko yoyote katika kuweza kuhakikisha kwamba fedha hizi basi labda zitakuwa zinatumika kwa yale masuala ambayo yanalengwa kutumika. Tukianza na Mo.
Natumai yataleta mabadiliko. Mbona ninasema hivi? Iwapo tumefanya mabadiliko katika jinsi maendeleo ama wale ambao wanaosimamia walimu yatakafanyika, kama kumekuwa na uzoefu wa njia fulani. Maanake ukiangalia saizi ratiba ya shule, yule ambaye anazingatia pale chini kabisa ni curriculum support officer ambaye ni mwajiriwa wa TSC. Anaweza kuwa na uzoefu na walimu wakuu mahali ambapo yeye yuwafanyia kazi. Iwapo sasa kutakuwa na mabadiliko, ingawa niseme maybe anaweza achiliwa pale abaki tu katika hiyo nyadhifa wake, lakini sasa atakuwa anawajibika kwa mkuu tofauti atakaye kuja na sheria zake tofauti ambazo zitafanya mwelekeo fulani, angalau shule na fedha jinsi ambavyo zimetengwa zifanyike. Lakini vile vile ningependa kusema haya, ndio mtu awe na ubadhirifu wa hali ya fedha, kuna mambo mawili. Huenda hana mwelekeo fulani ama hajapata ule masomo ama training so to speak, jinsi ya kupanga bajeti. Sasa fedha zikiwa pale, hajui ni jambo lipi ambalo linafaa liwe kipaumbele kushinda jambo lingine. So inafaa kuwe na utafiti fulani kuangalia hawa walimu wetu wakuu wa shule za msingi, je, wamepokea mafundisho yoyote kuhusiana na mambo ya bajeti, mambo ya procurement? Ndio tusiwalaumu tena bure, na ile hali tumewapa fedha zile wagharamie mambo ya masomo, lakini hawaelewi jinsi ya kupanga. Sasa huenda priority ya mmoja ni tofauti na priority ya mtu mwingine.
Naam.
Hivyo ndio nitachangia.
Naam, asante daktari, naona unakubaliana na Moth sana. Maoni yako ni yapi?
Asante sana. Nikiangalia vile walimu wakuu katika shule zetu za msingi, hasa za umma walivyo, wengi wako na hayo masomo. Na tunaona ya kwamba pia hakuna mwalimu ambaye hufanya kazi kipekee, kwa sababu kila mwalimu ako na board of management na PTA pia ambao wanampea nguvu na ushauri katika matumizi ya fedha za shule na kadhalika.
Ushauri.
Lakini kile tukisema katika CBC, nirudi pale kwa sababu tunataka kuangazia pale mbele, sio leo tu. Kuna somo la uadilifu, integrity. Mwalimu akiwa na lile jambo katika maidi yake, awe na uadilifu katika maidi, akili yake na matendo yake, ninafahamu au ninajua ya kwamba hata asiwe na mtu wa kumwangalia zaidi, atachukua hili jukumu kama ni jukumu lake. Kwa sababu unapoambiwa wewe ndiye mwalimu mkuu, wewe ndiye kinara wa hii shule, ni lazima ufanye yote ambayo yanapaswa kufanyika ili shule iendelee mbele. Sasa ikiwa pengine unachukua kitu unaweka kando, auditor akija atapata ya kwamba kuna kitu kilitolewa pale. Na tumesikia malalamishi mengi, maybe na haya ndio yameshagia haya mambo. Unapata kuna walimu hata wa shule za msingi au za sekondari wana collaborate na wana biashara au wengine wamefungua biashara zao. Unajua kutafutilia fedha kabisa kabisa. Lakini sasa tukija hizi za capitation ambazo wanaletewa, ni vema hizo siwe zikiangaliwa vizuri, na hata kama hakuna yule CSO, kwa sababu CSO hakufuatilia sana mambo, alikuwa anaangalia mambo tu ya elimu. Yule mtu ambaye ako na maana zaidi ni mwalimu mkuu. Na sasa ile bodi iko pale. Halafu excuse me.
The Ministry ya Education sasa kama imebadilisha majukumu ya TSC, wengine ambao walikuwa kule waweze kupewa majukumu ya kufuatilia na kuwafunza walimu. Ningesema hivi Bi Mwasiwa, sio vema kuwa tunaangalia walimu tukiwatafutilia makosa.
Makosa.
Ati oh, ni kama mnakula pesa. Ni vema wale ambao watakuwa na jukumu la kuwasaidia wawe ni watu wa kwenda pale kuwapea ushauri, na kama kuna pahali mwalimu anakosea anaelekezwa vyema, na ninajua ya kwamba hiyo itakuwa ni suluhisho kubwa katika shule zetu.
Aelekezwe.
Yes.
Naam, asante daktari. Kuna swala vile vile pia la jukumu la kuangalia viwango vya elimu na walimu ambalo litakuwa vile vile pia linaonekana kuingiliwa kwa kiasi kikubwa. Hili linaweza kuleta tofauti yoyote katika viwango vya elimu vinavyotolewa, kwa sababu tumeona kwa miaka na mikaka TSC imekuwa ikisimamia jukumu hilo, na vile vile pia kuna walimu, kuna tetesi pia kuhusiana na walimu wakuu na viwango vya usomi walionao na kuweza kushukishwa cheo kulingana na elimu iwapo hawatakuwa na degree. Tutalizungumzia hilo. Lakini je, hili la kuangalia ubora ama viwango vya elimu na walimu wenyewe kutolewa kwa TSC litakuwa linaweza kuleta mabadiliko yoyote katika sekta ya elimu, na yatakuwa ni ya kheri ama ni ya shari?
Nitasema ndio na la. Ndio, kwa sababu kuna katika uwanja wa ajira kuna baadhi ya wafanyikazi vitengo vinne. Kuna wale ambao wana behave kama wheelbarrow, kuna wale ambao wana behave kama gari, kuna wale ambao wana behave kama aeropleni na kuna wale ambao wana behave kama punda. Niruhusu nifafanue kidogo juu ya muda. Wheelbarrow huwa nzuri sana, lakini lazima uwekelee mzigo, utumie nguvu yako kuisukuma. Punda ni mzuri, lakini iwapo nimeutwika mzigo na nimwachilie huru, yuweza toka aanze kula nyasi pale bila kushughulika. Gari li nzuri, lakini nisipolitia mafuta la kusonga mbele, nami nikae pale katika steering wheel, hatutapelekana.
Mtasonga.
Lakini ndege, iwapo rubani ashaikia pale ndani, wakati wa take off na wakati wa landing ndio muhimu kwake, huku kazi inasambaa akishaiweka kwa autopilot. Hawa walimu wetu ningependa wawe kama ndege, wasiwe kama wilbaro, wasiwe kama punda, wasiwe kama gari. Manake huwa nikizungumza na walimu, mimi hupenda kutaja Biblia, sio kwa itikadi za kubadilisha mtu hali ya dini, lakini kujifunza. Katika kitabu cha James 3 verse 1 husema ya kwamba many of us need not to become teachers, for we who teach others shall receive a very harsh condemnation. Sasa huwa napenda kuhimiza walimu, manake katika vijijini tunakotoka tuna walimu. Ukitenda kazi yako vyema, naye Mwenyezi Mungu aliye pale juu huwa anaridhika.
Anaridhika.
Lakini tena ukitenda mabaya vile vile unapokea, niseme kama ni adhabu yako, jinsi tu kama bado uliko hapa duniani.
Adhabu. Na mtakuwa narejea kwa daktari baada ya pumziko fupi aweze kutupatia maoni yake iwapo hili litakuwa linaleta tofauti na iwapo ni za shari au ni za kheri katika kubadilisha jukumu la kuangalia ubora wa viwango vya elimu na vile vile walimu. Mtazamaji, ni mazungumzo ya kuangalia tu joto ambalo linaendelea kupanda kwenye sekta ya elimu hapa ndani ya jukwaa la KTN News, lakini nakwenda kwenye mapumziko mafupi. Nitakaporejea nitakuwa nazama zaidi kwenye mazungumzo. Siende mbali.